Karibu sana katika simulizi yetu nzuri inayoitwa Dada Mdunguaji. Kumbuka simulizi hii ni ya kubuni na kusisimua. Imeandaliwa na Mbogo Edgar na msimuliaji wako ni mimi naitwa Suleiman Dilunga. Ilikuwa yapata saa 4 kasoro za usiku, mtaa wa Kimbamba, njia panda ya shuleni, ndani ya nyumba moja kubwa ya wastani. Dennis akiwa na mtoto wake Francis mwenye umri wa mwaka 1.5, wakiwa sebureni wanaangalia movie kwenye TV kubwa ya ukutani. Muda huo Dennis akiwa anakunywa pombe aina ya bia, lakini mara kwa mara Dennis alionekana kuangalia saa kwenye simu yake ya mkononi. Wakati mwingine akijaribu kupiga simu, lakini alijibiwa kuwa mtumiaji wa simu unayempigia hapatikani kwa sasa. Dennis alionekana anazidi kuchanganyikiwa, huku akijiuliza atakuwa wapi huyu? Mbona mama yako anazidi kunichanganya? Dennis aliongea kwa sauti huku akiweka simu yake mezani. Mwanae Francis alimwangalia sana baba yake huku asijue la kumwambia, kwani hata uongeaji wake ulikuwa ni wa kubabaisha. Wakati Dennis na mtoto wake wakiendelea kuangalia movie, huku mawazo yaliyochanganyika na wivu yakimsonga Dennis. Kwa mbali wakaanza kusikia ving'ora vya polisi. Dennis bwana alizani ya kwamba ving'ora hivyo vinasikika kwenye TV, lakini vikazidi kusikika kwa uwazi vikisogea upande wa mtaa wao. Akapunguza sauti ya TV ili aweze kusikia vizuri. Kweli bwana, aliweza kusikia ving'ora kwa karibu zaidi. Akamwangalia mtoto wake, akataka kumuuliza kuna nini, lakini hata angemuuliza ingekuwa kazi bure kwa sababu asingeweza kumjibu. Wakati ving'ora hivyo vikiendelea, akaanza kusikia vishindo vizito vya mtu akikimbia na kusogelea nyumba yao. Mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda kasi na uoga ulimjia. Mara ghafla vishindo vya mtu huyo vikaonekana, na mtu huyo alionekana amevalia buti kama za jeshi, vilikuja na kuishia mlangoni hapo. E bwana, Dennis nusu ajikojolee na kuambia hii ilikuwa ni kindumbwendumbwe chalia. Dennis akakumbuka kuwa ameufunga mlango kwa funguo. Hapo akaona kitasa cha mlango kikinyongwa, lakini mlango haukufunguka. Basi ikafuatia sauti ya mtu huyo anaita, Baba Franci, Baba Franci. Ilikuwa sauti ya mke wake mpendwa Jacqueline, ambaye aliita kwa sauti ya chini sana, kama vile akutaka watu wengine wasikie. Moja kwa moja Dennis akahisi kuwa mke wake yupo kwenye hatari, hivyo haraka sana akainuka na kwenda kumfungulia mlango. Akamuona mke wake akiingia ndani kwa kasi ya ajabu sana. Dennis akapigwa na butwaa, maana sio kwa kasi hii aliyoingia nayo mke wake, bali kwa mavazi aliyorudi nayo mke wake, ambaye aliondoka akiwa amevalia gauni lake refu jekundu na viatu vya mchuchumio vyeupe. Lakini sasa anamuona amerudi akiwa amevalia suruali ya kaki yenye muundo wa nguo za kijeshi, tena za kupigania vitani, wataalamu wanasema full combat. Juu amevalia tisheti nyeusi, mkononi amebeba begi dogo jeusi. Dennis analikumbuka hili begi, alimuona nalo kwa mara ya kwanza takribani miaka 2.5 iliyopita, akiwa anajihusisha na biashara ya kuuza chakula, yani mama ntilie. Lakini sasa lilikuwa linakaa wanakolaza gari, yani sehemu ya parking, muda mwingine kwenye makorongo ya vifaa vibovu. Jacqueline au jina lingine tunamuita Mama Franci alikuwa amevalia buti nyeusi zenye shingo ndefu kama za wanajeshi. Kikubwa zaidi ambacho kilimstua mume wake Dennis ni damu nzito zilizotapakaa kwenye uso wake na mikononi mwake, lakini kwenye t-shirt haikuonesha kutokana na rangi yake ilikuwa ni nyeusi. Wakati huo ving'ora vilizidi kusogea upande wao. Dennis alimshuhudia mke wake akipitiliza mbio mbio na kuingia jikoni, na baada ya sekunde chache akasikia mlango ukifungwa, na baada ya muda mchache kupita mke wake akarudi sebureni. Pia Dennis naye alikuwa amerudi na kukaa kwenye kochi na mwanaye wapo kimya, akimtazama mke wake hali ya kuwa kama anamuona kwa mara ya kwanza. Wakati huo ving'ora vya polisi vilikuwa vinasikika.
nje ya nyumba yao. Jacqueline alimtazama mume wake na mtoto wake, akataka kusema jambo, lakini alikatishwa na sauti kali kutoka nje ya nyumba yao. Sauti hiyo ilikuwa inatoka kwenye kipaza sauti. Jacqueline Michael Nyati, Jacqueline Michael Nyati, hili ni jeshi la polisi. Tupo nje ya nyumba yako na silaha zenye risasi za moto. Fungua mlango na utoke nje ukiwa mikono juu, vinginevyo tutatumia nguvu zaidi kukutoa humo ndani. Dennis na mke wake wote kwa pamoja waliuangalia mlango na ile sauti ya kwenye kipaza sauti ikirudia tena maneno kama yale ya mwanzo. Dennis akiwa aelewi kinachoendelea au mke wake amefanya nini. Jacqueline yeye alimtazama mke wake na mtoto wake akamwambia mume wake, Dennis, kesho njoo tuonane popote watakaponipeleka, utafahamu kila kitu. Akaitoa simu yake mfukoni na kumkabidhi mume wake na kusema maneno haya, mjulishe baba, mwambie nimekamatwa, lakini kazi nimeshamaliza. Please usisahau pia kesho kuja mahabusu yoyote nitakayopelekwa. Dennis aliitikia kwa kichwa huku amejawa na wasiwasi, hofu kali kiasi kwamba akaanza kumuogopa mke wake. Hapo Dennis akamuona mke wake Mama France au Jacqueline akifungua mlango taratibu. Mara mwanga wa taa za magari ya polisi ulipiga machoni, akapandisha mikono juu kama alivyoamriwa, akatoka nje kabisa. Simama hapo hapo ulipo, kisha piga magoti na uweke mikono yako nyuma ya kisogo. Kile kipaza sauti kikapaza sauti na Jacqueline akafanya kama alivyoamriwa. Na hapo haraka sana askari polisi 6 wakiwa na silaha aina ya SMG submachine gun kwenye mikono yao, pia wamevalia mavazi maalum ya kuzuia risasi, yani bullet proof, na kofia za chuma. Walimzingira Jacqueline huku wakimuelekezea mitutu ya bunduki zao. Kitendo kile kilimshangaza sana Dennis. Mke wake amefanya kitu gani mpaka awekwe chini ya ulinzi namna ile? Wakati huo Dennis alishuhudia kundi kubwa la askari wengine wakiwa wamevaa kama wenzao, pia mikononi walikuwa na silaha tofauti tofauti kama vile bastora, SMG na kadhalika. Walikuwa wamezunguka nyumba nzima. Kiukweli ungezani wanapambana na kundi kubwa la majambazi au magaidi waliojaribu kuiba ikulu au benki. Wakati wale askari 6 wakiwa wamemsogelea Jacqueline na kumlaza chini kifudifudi, wakimfunga pingu mikononi na nyuma mgongoni, akaonekana akisogea polisi mmoja mwenye nyota 3, inspekta. Alipofika pale aliachia tabasamu pana, akachuchumaa alipolala Jacqueline, akasogeza mdomo sikioni kwa Jacqueline, kisha akamwambia, upo chini ya ulinzi shenzi wewe, utalipia vifo vyote ulivyovifanya. Jacqueline alikuwa anamtazama tu huyu inspekta kwa hasira na ghadhabu na kwa shida sana kutokana na kugandamizwa na goti na askari mmoja. Alimwambia yule inspekta, nitakuja kuongea na wewe, sidhani kama unajua unachokifanya. Hapo yule polisi mwenye nyota 3 akatabasamu tena tena, tabasamu lililochanganyika na hasira kali sana. Ulishindwa kuongea na mimi kabla hujafanya upuuzi wako, utaongelea mahakamani, alisema yule inspekta huku akimtazama Mama Franci kwa dharau kubwa sana. Lakini kitu cha ajabu, Jacqueline alionekana akitabasamu tena, tabasamu lililochanganyika na maumivu ya kuminywa na wale askari. Mahakamani, sijajua ataenda nani kati yako na yangu, ila ukweli nitakuja kwako kesho jioni. Kwa maneno haya yalionekana kumchukiza sana yule inspekta. Pelekeni ndani ya gari hii takataka, inspekta aliongea maneno hayo. Wakati huo Dennis akiwa amembeba mwanae Franci alikuwa amesimama mlangoni akimtazama mke wake akiwekwa chini ya ulinzi na kundi kubwa la polisi ambalo lipo kamili na silaha za kimapambano mikononi. Na sasa alishuhudia mke wake akipelekwa kwenye gari, lakini Jacqueline kabla hajaingizwa kwenye gari aligeuza kichwa na kumtazama mume wake na mtoto wake Franci. Macho yao yakagongana. Jacqueline akaachia tabasamu lililoongeza machungu moyoni Kwa Dennis, huku mwanaye Franci akaanza kuangua kilio akimlilia mama yake kwa uchungu sana. Yule jamaa mwenye nyota tatu, inspekta, alimfuata Dennis pale mlangoni aliposimama na mwanaye, huku akiwapa ishara polisi wenzake kuipekua ile nyumba yote. Nadhani wewe ndiyo mume wake Jacqueline Michael Nyati, aliuliza yule polisi mwenye nyota tatu. Dennis akaitikia kwa kichwa. Mke wako anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuhusishwa na mauaji mfululizo ya watu zaidi ya 20, wakiwemo viongozi wa dini, wafanyabiashara na watu wakubwa. Maelezo zaidi utayapata kesho. Fika kituo kikuu cha polisi ambapo mke wako atakuwepo pale akisubiri kushtakiwa, aliongea yule inspekta, kisha akageuka na kuelekea kwenye magari akifuatiwa na askari wake, huku wengine wakitoka nje ya nyumba ya Dennis wakipiga kelele kila mmoja na kusema hakuna kitu mkuu, hakuna kitu, hakuna kitu mkuu. Wote wanaingia kwenye magari yao, wanaondoka kwa kasi ya ajabu. Gari alilopakizwa Jacqueline au Mama Franci lilikuwa katikati likilindwa na askari wenye silaha waliokuwa wamening'inia kwenye magari ya wazi, yani defender, nyuma na mbele. Baadhi ya raia ambao walishaanza kutoka majumbani kwao walishangaa na kuanza kuongea kila mmoja la kwake, lakini ukweli ni kwamba Dennis pekee ndiyo aliyeambiwa mke wake ameua watu zaidi ya 20, kitu ambacho akikumuingia akilini hata kidogo kwamba mke wake ni muuaji. Jinsi anavyomfahamu ni mpole, mtaratibu, mnyenyekevu na mwenye huruma. Itakuwaje auwe watu tena zaidi ya 20? Dennis alikuwa ameshaingia chumbani, mwanaye Franci alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Yeye usingizi uligoma kabisa. Akachukua pombe kwenye friji na kuendelea kunywa. Akakumbuka kuwa mke wake aliingia gereji usiku akiwa na begi dogo jeusi, akutoka nalo na polisi hawakuliona. Akainuka haraka na kwenda kule gereji wanakopaki gari lao aina ya Noah. Akaanza kutafuta lile begi pale anapolionaga siku zote, lakini hakuliona. Alitumia muda mrefu sana, lakini hakuliona kabisa. Akajilaumu kwa nini hakuwahi kulipekua hata siku moja toka siku ameanza kuliona. Akarudi chumbani na kujilaza kitandani huku akiendelea kunywa bia. Akaanza kuwaza miaka 2.5 nyuma, kipindi alipokutana na Jacqueline au Mama Franci, enzi hizo akiuza chakula, yani mama ntilie. Akavuta kumbukumbu jinsi siku ile alipomuona usiku akikimbia kutokana na watu waliokuwa wanataka kumbaka, na ndipo Dennis akaamua kumsaidia, ikiwa pamoja na kuwajuza wazazi wake walioposongea, wakitegemea msaada wa mtoto wao Jacqueline, japo hakuwahi kuwaona wala kukutana nao, lakini wazazi hao walionekana kumpenda na kumshukuru sana. Aliwaza mengi sana Dennis, lakini hakuona dalili ya kwamba mke wake ni muuaji, na sio muuaji tu, bali ni muuaji wa idadi kubwa ya watu, tena ni zaidi ya 20, maana askari walisema ni zaidi ya 20. Dennis akakumbuka kitu, akainuka na kuchukua simu ya mke wake, akatafuta namba iliyoandikwa baba, akaipiga, iliita kidogo, alafu ikapokelewa. Halo Jacqueline, nipe ripoti, aliongea mtu wa upande wa pili. Kwa namna ilivyomshangaza kidogo Dennis akastuka. Aa, ni mimi mzee, shikamoo baba, alisema Dennis huku akianza kuingiwa na shaka kidogo. Oh, samahani bwana, kumbe ni Dennis, mnaendeleaje huko? Aliongea huyo mtu ambaye yeye alizani kuwa ndiye mzee Nyati. Mzee, huku sio salama kabisa, yani nashindwa kuelewa kabisa. Hapo Dennis akamsimulia baba mkwe jinsi mwanaye alivyokamatwa na polisi na kosa aliloambiwa kuwa Jacqueline kalifanya. Ila kabla hajakamatwa aliniambia nikujuze kuwa kazi amemaliza. Alimaliza kusimulia Dennis. Vipi, lile begi jeusi amekuachia au polisi wamelibeba? Dennis alistuka. He, Begi tena begi jeusi, ina maana huyu mzee anaweza kuwa anafahamu kilichotokea. Polisi hawajalichukua mzee wangu, nadhani amelificha humu humu ndani. Hakuwa na namna Dennis, ilibidi ajibu tu. Okay, sikia Dennis, wewe ni mwanaume na Jacqueline ni mke wako, tuliza akili. Mimi nasafiri usiku huu kuja Dar es Salaam, nitakupigia simu asubuhi nikishafika Dar, tujue la kufanya. Cha msingi beba simu ya Jacqueline sehemu yoyote utakayokwenda, aliongea baba yake Jacqueline kwa sauti ya utulivu bila wasiwasi wowote, akimaanisha anachokisema. Japo Dennis aliona kuwa mzee huyu anaongea ndoto, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kusafiri toka Songea usiku ule, kwa sababu hawezi kupata usafiri, pia hata pesa ya kusafiri hana mpaka yeye Dennis atume. Siku zote walimtegemea yeye kwa fedha za matumizi, japo hakuwahi kumuona kwa macho baba mkwe wake zaidi ya kuwasiliana kwenye simu tu. Asubuhi na mapema Dennis alikuwa njiani akielekea mjini. Mwanae Franci alikuwa amelala kwenye siti ya nyuma ya Noah akiwa amefungwa kwenye kiti special cha watoto. Ilikuwa ni mida ya saa 12:30. Foleni ya Ubungo ilikuwa imeshakuwa kubwa, magari yaendayo mkoani yalikuwa yakiendeshwa kwa fujo kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Dennis alishasimama kwa muda wa dakika 10 akisubiri trafiki aruhusu magari yaendayo katikati ya jiji. Mara akasikia simu ya mke wake Jacqueline ikiita na anayepiga ni baba yake. Akaipokea. Shikamoo baba, habari za Songea? Alisalimia Dennis baada ya kupokea simu hiyo. Marahaba Dennis, legeza loki ya mlango wa mbele wa abiria. Dennis hakuwa ameelewa, akageuza macho huku na huku. Unasema nini? Aliuliza kwa mshangao. Hacha kuhangaika Dennis, foleni karibia inaruhusiwa, ebu toa loki ya mlango wa kushoto, aliongea baba Jackie au babu yake Franci kwa sauti ya utulivu tofauti na alivyomzoea siku zote. Huwa anaongea sauti fulani ya uchangamfu sana, ule wa kizeezee. Dennis akatoa loki ya mlango wa kushoto wa gari lake na sekunde chache baadaye akashangaa kuona mlango ukifunguliwa na akaingia mtu mmoja akiwa amevalia kofia ya duara, yani jango hati, iliyoficha sura yake kidogo. Akuonesha kuwa ni mzee sana, na wakati huo huo foleni ikafunguka, magari yakaanza kutembea, lakini Dennis akabaki ameshangaa hata asione kama magari yanatembea. Endesha gari bwana, aliongea yule mzee ambaye akuonesha uzee wowote. Baada ya kuona Dennis akishangaa bila kuendesha gari na magari mengine yakiwa yanapiga honi kumstua wakizani amesinzia, Dennis akaamua kuondoa gari na yule jamaa mtu mzima akatoa kofia kichwani kwake. Haikuwa sura ngeni sana kwa Dennis, ni kama kuna sehemu alishawahi kumuona hivi, akufanana na jinsi Dennis alivyokuwa akiwaza juu ya baba yake Jacqueline. Naitwa Michael Francis Nyati au baba Jacqueline au babu yake Franci, aliongea yule jamaa kwa sauti tulivu na ya upole. E bwana, wadau wangu we, story ndiyo kwanza inaanza. Je, ni kweli Jacqueline ni muuaji? Na imekuwaje Dennis asijue kama mke wake ni muuaji? Na je, kweli huyu ni baba mzazi wa Jacqueline? Na amefikaje kutoka Songea? Je, Dennis amewahi kumuona wapi huyu mzee? Na inakuwaje anamuona tofauti na alivyokuwa anawaza juu ya wazazi wa mke wake? Huu ni utangulizi tu wa stori hii. Ili kupata kisa kamili, tukutane kesho katika kipindi chetu cha Mambo Mambo kupitia Simulizi Daily. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Kwa maoni na ushauri nipigie simu namba 0684478505. Pia ukipenda mpigie mtunzi wa simulizi hii Mbogo Edgar kwa simu namba 0745791125. Usisahau kunifollow Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga TZ. Kumbuka simulizi hii nimekuwekea katika YouTube chaneli yangu ya Suleiman Dilunga. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niwatakie usikilizaji mwema wa vipindi vijavyo. Asante.